Ah. Wewe umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Mwalimu, ile kazi uliotupa refresh, kule nyumbani hatuna internet. Nimeona nije kufanyia hapa kwako ndo kuna wifi.
Hey. Mwanafunzi mzuri. Sasa sikiliza. Mimi wifi yangu haishiki tu ndani, inashika mpaka nje. Password ni Mr. Mkazi kwa herufi ndogo. Hapo.
Mimi mwalimu, mimi sipendi bana.
Upendi nini?
Nataka chumbani kwako mwalimu, hapana, mimi nataka chumbani kwako. Nitafanya kazi vizuri.
Hebu ingia.
Bas, nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini?
Mwalimu Senene. Yaani kama mtumishi Ayubu alipitia majaribu, sasa mimi napitia majaribu zaidi yake. Huyu mwanafunzi amekuja tena hapa nyumbani kwangu. Ananiambia eti wifi haiwezi kashika tu nje, anataka ishikie eti chumbani kwangu. Kweli? Nipige. Nipige kwa sababu serikali iko busy na masuala ya uchaguzi. Wewe. Mpenzi wangu, mimi nimekuita hapa. Leo nataka niongee yote ambayo yako moyoni mwangu. Sitaki kuficha chochote kile kwenye maisha yangu saizi. Uhuru utamweka mtu wazi. Ukweli utamweka mtu wazi.
Why?
Mimi naomba haya mahusiano yaishie hapa sasa hivi. Kila mtu ashike 50 zake na mimi nishike 50 zangu. Mimi nilipokuwa single mimi nilikuwa na muda wangu, nilikuwa na muda wangu wa kujirudia nyumbani, nilikuwa na muda wangu wa kuongea na simu, nilikuwa sijibanibani. Baada ya kuwa na wewe tu mimi nikaanza kujibana bana, mara simu nyingine zikipigwa unanikataza eti nisiongee nazo. Simu nyingine za biashara, lakini wewe unahisi ni wapenzi wangu. Kwa hiyo mimi nilichoamua sasa hizi sitaki kuendelea na wewe kwenye mahusiano yangu tena. Na mimi kuna vitu nilikuwa navifanya mimi vilikuwa vinaniendelea kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa sina huu mwili. Nimekonda kwa sababu yako wewe. Mimi nakuhudumia wewe, alafu mimi eti nakonda. Kweli? Au ni mahusiano gani haya? Hayana fadhila. Kwa hiyo mimi ninachoomba tuishiane hapa. Chukua vitu vyako ndani, ondoka.
Oh, kweli miwani kweli. Asante Mungu, maana nilikuwa naomba siku nyingi hiki kitu kitokea, hatimaye leo imetokea. Baba, yani kwa naomba hii kitu siku nyingi na mimi nikuache.
Kimetokea.
Yani mimi nilikuwa nishakuchoka mpaka nishafika pale natamani kutapike. Hatimaye Mungu kajibu maombi yangu. Nishakuchoka hata.
Ndio maana nilikuwa nashangaa mwanamke gani umuongi hela, umpi chochote, lakini bado anaendelea kunawiri. Hela hizi alikuwa anazipata wapi? Kumbe wewe ni mwanamke ni Tabata tu. Wewe mwanamke ni Tabata. Mwanamke ni Tabata mkubwa wewe. Mwanamke sikupi hela, alafu wewe unaniambia tuna mapenzi ya dhati na mimi.
Baba, ndo nishakwambia hivyo. Sikutaki, ninashaondoka, imeisha hiyo.
Hamna baby, mimi nakupenda. Nilikuwa nakupima tu kama una mapenzi ya dhati na mimi. Mimi nikuache wewe niende wapi?
Nyo. Tima yanyo.
Mimi nilikuwa nakupima tu kama unaweza ukahimili mikiki na vishindo vya wakoma. Mpenzi, baby. Ona sasa matani yangu haya. Ni nani alikuwa anafanya fujo darasani kule?
Mwalimu sio mimi.
Mwalimu, sio mimi pia.
Ni nani sasa? Kwamba mimi mnaniweka mjinga. Nilikuwa nasikia makelele darasani kule.
Basi sikiliza, mimi nina ushahidi wa picha mjongeo.
Wewe.
Mwalimu ana ushahidi.
Ninao. Tuone. Mwalimu, angalia, angalia. Huyu hapa.
Yes, unaona? Sawa mwalimu.
Ndo huyu.
Huyu ndo alikuwa anapiga kelele.
Unaona? Huyu ndo alikuwa anapiga kelele.
Sasa mwalimu si umeona sasa mwalimu? Sisi tulikuwa tupigi kelele darasa.
Na wewe hii simu umeitoa wapi?
Sio ya kwangu mimi mwalimu, ni ya huyu.
Umeanza kuja na simu shuleni, si ndio?
Hapana mwalimu.
Hii simu umeitoa wapi?
Simu ulinipatia wewe mwalimu.
Mimi nimekupatia simu.
Sasa mwalimu wewe ukumbuke liniita ukasema nikushikie simu yako mwalimu.
Mimi.
Wewe ndio.
Sitaki kuona mtu darasani, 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 darasani. Ase. Mwalimu Senene, mbona hii shule mimi sielewi jamani? Yaani mauzauza kila muda. Mimi nachoka mimi.
Alo, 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 tusikilizane, tusikilizane. Yaani mnapata muda wa kupiga kelele na hapo mbele kuna mtihani tu wa midterm. Si ndio? Hivi nyie ni wanafunzi gani ambao hamtumii akili? Matokeo mabovu ya form 4 yanatoka yanaonekana ni mabovu, lakini na nyie bado mnaendelea kupiga kelele. Mnataka muwe mfano wa namna gani? Tuonekane walimu watufundishe hapa shuleni, si ndio? Tuonekane na walimu hatufanyi kazi ipasavyo. Tuonekane walimu hatuingii kwenye vipindi, si ndio? Eh? Muda huu mnapiga kelele, mlitakiwa muwe mmeshamwita mwalimu aje kufundisha. Hata kama ni PS, lakini mnatakiwa mmwambie mwalimu, mwalimu njoo kwenye kipindi cha PS utufundishe. Msikae luzi, mnapiga kelele. Mna kazi nyingi za kufanya, mnatakiwa muandike notes hapo. Kuna watu hapa nikisema nianze kukagua notes, hawana notes zangu. Nikiwaambia hapa nianze kukagua, kuna watu hawajachora michoro hapa. Kuna watu hawajafanya collection ya baadhi ya maswali. Kuna watu hamjamaliza kazi za walimu. Kuna watu hapa miandiko yao ni mibovu mibovu mibovu. Muda huu ndio ulitakiwa ukae urekebishe mwandiko, lakini unapiga kelele. Muda huu ulitakiwa ukae na mwenzio mdiskasi somo lako wewe ni somo gani linalokushinda. Wewe unashindwa kwenye history, mfuate mtu anayejua history. Mna muda tu wa kupiga kelele, lakini kufuatilia masomo hamna. Monta, ulitakiwa huu muda huu umeshatoka, umeenda kumuita mwalimu aje kuwafundisha, na wewe umekaa kabisa hapo unaongea, unaona darasa lako linapiga kelele, unakaa kimya. Manake umelizia hii darasa kuwa namna hii hapa. Sasa Monta, ninaomba majina ya wapiga kelele. Ninaomba majina ya wapiga kelele, na katika hayo majina ya wapiga kelele kuna watu wangu, siwezi kuwakosa kwenye hayo majina ya wapiga kelele. Nikiwakosa utapigwa fimbo uncountable. You are severely very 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 punchable. Listen to me very carefully. Nitafute nini niwafundishe na bado tena nije kuwatuliza kelele, si ndio? Mankushi, natakiwa nione jina lake. Yuko wapi kwanza?
Hayupo, ameshinda shuleni.
Unaona sasa, unaona sasa, unaona sasa, mtu hayupo shuleni. Na juzi tu amesimamishwa pale Asembo, akaahidi kwamba kwenye mtihani huu atakuwa division 1, yeye ndo atapata division 1 Tanzania nzima. Hayupo saizi, hayupo darasani. Nikipiga fimbo humu mnasema oh, mwalimu tunaonewa, tunaonewa sijui na nini. Ah, kweli nawaonea mimi jamani? Monta, naomba majina ya wapiga kelele haraka.